Nenda na chakula kituoni na ukasikilize amekutwa na kosa gani. Umenielewa?
Mamdogo, humu ndani kuna dagaa tu, hata unga uliisha. Hapo wenyewe nilikuwa namsubiria yeye ili tuweze kupika tule.
Sawa. Nakuelewa mema. Nitakupa pesa, utaenda kununua chakula, kama ni unga na vitu ambavyo hamna, utapika chakula uende nacho kituoni. Huu ndo wakati wako sahihi wa kumwonyesha mapenzi yule mwanamume. Tumia nafasi hii vizuri. Kama unakumbuka niliwahi kukuambia kwamba atakupenda taratibu. Na kukupenda taratibu ni vile wewe unavyomfanyia matendo yako. Ukienda na chakula polisi, ataona umeiona thamani yake. Atakupenda. Kwa hiyo jiandae, mpikie chakula, nenda kasikilize. Nitakupa na nauli. Kama kutakuwa kuna jambo lolote ambalo unahitaji msaada wangu, unishirikishe. Umenielewa? Basi usilie.
Nyumbani mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni.
Nilitoa kwako kwa moyo wote, nikakupenda bila mipaka, lakini upendo ukawa sumu, nalia gizani, siwezi kulala. Umeniumiza, umeniponda, umevunja roho yangu vipande. Nilikuwa mke, sasa najiona mama mgeni. Nyumbani kwangu si salama tena.
Unajua inashangaza sana. Mnamo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025 majira ya saa 9:30, Mr. Rutaman. Ninavyosema inashangaza namaanisha kwamba wewe ni mlinzi. Sasa badala ulinde unaharibu. Hivi kuna kitu sikielewi hapa. Unaweza kunieleza jambo? Kwa sababu Mr. Alan baada ya kufika ndani akadondoka, alafu akafa. Wakati huo wewe upo kama mlinzi. Na isitoshe dada wa yule mwanamke anakukanyagia sana wewe. Kuna vitu vingi unavijua sana. Na wewe unatakiwa useme ukweli ili uweze kujinasua kwenye hili, kwa sababu jeshi la polisi huwa linafanya vitu kwa doti kwa doti na halijawahi kumwacha mtu mwenye hatia salama. Sasa ukweli wako ndio utakupa wewe nafasi nyingine ya kuishi huru. Maisha ni wewe kuamua. Kila kitu kipo ndani ya ufahamu wako. Hebu nieleze, unaelewa nini zaidi?
Afande, mimi ninachokwambia hapa ndo ukweli wangu naojua mimi man. Mr. Alan kabla ya umauti wake alinikuta mimi getini na akanisalimia vizuri, na alikuwa na furaha sana.
Na baada ya furaha kaniaga, kaingia zake ndani, kaniacha pale chini nimekaa. Sasa baada ya dakika kadhaa nikawa nasikia kelele. Ni kitu kigeni sana katika masikio yangu na kigeni kwenye macho yangu kuona. Nikakimbia sana baada ya kusikia kelele. Ile naingia ndani, namuona mke wa Alan pembeni analia. Alafu Alan anatoka povu, kuja kumgusa hivi ameshafariki. Mimi ukweli wangu ndio huu.
Sawa. Kuna mgeni wako yuko hapa. Una dakika chache sana za kuongea naye. Kama nilivyokuambia mwanzo, Mr. Rutaman, kila kitu kiko ndani ya ufahamu wako. Ni swala la wewe kuamua kuishi huru.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba. Kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi, nimebaki na majeraha yasiyopona.
Nyumbani mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni. Nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali, nakutaka usini.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Ah, hii pananiuma sana.
Pole, itakuwa sawa.
Ah, taratibu.
Naona maumivu umeyapata sana kwenye mgongo, maana ulivyokutupa umeangukia mgongo.
Ah. Oi. Ah.
Pole.
Kwani dada, mna shida gani na yule kijana?
Wewe fanya tu kazi ambayo umepewa, na ukishamaliza kufanya hicho ulichoambiwa, uachane tu na hivyo vitu, usifuatilie chochote.
Naye.
Oh, askari wangu. Nini tena hii?
Mbona sielewi mdogo wangu. Mbona kama michezo hii? Oya, huu msala namba. Oya, namba huu msala. Sasa inakuwaje sasa?
Ishakuwa noma blaza mkubwa. Maki haiwezekani tena mpaka. Sasa nani alomfuata humu ndani sasa?
Nini?
Angalia kule blaza mkubwa.
Haya maji. Oya. Sasa sikia. Hapa mambo yashaingiliana. Ile eneo la tukio limepigwa nini? Limepigwa utepe asiingie mtu. Sisi tumeingia eneo la tukio. Tuondoke mdogo wangu. Tuondoke, huu msala. Twende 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 twende.
Kaka, juzi niliwaona wewe na Bunye mmetoka usiku sana. Unajua kaka, hii ni hatari. Kwa sababu huko nje unaweza toka itiwa mwizi au ukakutana na mapolisi. Kwa nilikuwa nakuomba upunguze kutoka usiku.
Kwa maana unanipangia sasa mimi muda wa kutoka na muda wa kuingia ndani, si ndio?
Kaka, mimi ni mdogo wako. Kwa sitakiwi kukushauri au sitakiwi kujua chochote kuhusu wewe.
Hebu nisikilize. Kama una cha kuniambia hebu nenda ndani. Nina vitu vingi sana vya kufikiria.
Kaka, hivi ndivyo unavyonichukulia mimi kama mdogo wako? Hmm? Si ni wewe ulimwahidi mama ya kwamba utanilinda na utakuwepo kwa ajili yangu? Hivi ndivyo unavyoitumiza ahadi yako? Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia nijute kubaki na wewe? Kaka, hivi unafikiri haya yote unayoyafanya mama yetu anapendezwa nayo? Unafikiri hata huko alipo amepumzika kwa amani? Yaani mimi mtaani kila ninapopita nanyoshewa vidole, mdogo wa tapeli, mwizi, muuaji. Kaka, hata roho ya huruma hauna.
Sasa hizi sisteri.
Salama, karibu.
Asante.
Oya vipi? Mbona umekuja mazingira haya afu unapiga hodi mwanangu? Wewe nyumba ya kupiga hodi? Eh? Afu unagonga hodi kwa nidhamu kabisa eti gong gong gong. Vipi mdogo wangu? Mazingira mwenyewe unaelewa afu unakuja kufanya mambo ya ajabu kama haya. Acha mambo yako. Oya. Nenda ndani.
Vipi mdogo wangu, mazingira yetu mwenyewe unaelewa harakati tulizonazo hapo, mwisho wa siku unagonga mlango kwa nidhamu kama hivyo. Wewe ukifika hapa tu, oya namba, namba kama namba unafunguliwa mlango.
Amna blaza mkubwa.
Sio hamna, mwisho wa siku wewe unakuja unanikurupua mimi hapa, mwisho wa siku nakimbia sasa. Au wewe mazingira tulionayo mdogo wangu. Unazingua. Na kuchana kabisa unazingua. Nah. Toyo univunja miguu hizi. Mimi unajua nimekurupuka vipi hapa?
Lakini Kipepeo, mi sioni sababu ya kufanya ukasirike kiasi hicho. Mi nadhani tu kumuelewa vizuri. Sidhani kama ana lengo baya.
Hivi unafikiri akifanya hilo jambo inakuwaje kwa upande wangu? Hivi unaelewa maana ya mapenzi kweli? Eh? Unaelewa maana yake? Yule ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Kuna vitu vile vinashabihiana hapo. Akija kunisahau.
Kitu sichokijua, Gumbo anakupenda sana.
Usiongee kirahisi tu. Usichukulie rahisi hilo swala.
Haya yote anayofanya ni kwa sababu ya kulipiza kisasi.
Mimi Gumbo nampenda. Akija kunisahau, unafikiri mimi sura yangu naiweka wapi? Siwezi. Selina, siwezi kufanya hilo jambo mimi. Sawa ni kazi, lakini ni ngumu kiupande wangu.
Ni kweli kabisa. Lakini ni jambo la muda tu. Mission ikiisha, kila kitu kitakuwa sawa. Mi najua Gumbo anakupenda, hawezi kufanya kitu kibaya kwa ajili yako. We muelewe tu. Kaeni chini, mzungumze. Kila kitu kitakuwa sawa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Kobelo, ina maana unanisaliti, si ndio? Eh? Mimi na wewe jana usiku tumeongozana pamoja. Tulikamwokoa yule binti wa watu. Lakini umenitoroka. Lengo lako kwa ni nini? Unataka binti wa watu afe? Unajua usiku wa jana sikutaka kukuambia mbele ya wale wanawake, kwa sababu ya kulinda tu heshima yangu mimi na wewe. Lakini sielewi kusudi yako kwa ni nini haswa. Kwa sababu mimi na wewe tumepanga tangu mchana hii jambo kwamba ni lazima tukamwokoe yule binti. Lakini ndio ulienda kukojoa kule ukapotea moja kwa moja, si ndio? Sasa nisikilize. Upo tayari kufanya kazi na mimi au upo tayari kufanya kazi na mimi? Niambie moja nijue.
Mimi ndugu yangu niko tayari kufanya kazi na wewe. Ila shida mi muoga.
Kitu gani? Kobelo, kwenye maisha ya mtu, roho ya mtu unasema uoga. Ha? Hivi jiulize mara mbili katika kichwa chako. Uko sahihi? Okay. Shida iko ni nini mpaka unatoroka?
Kiukweli bwana tajiri, kiukweli bwana, mi nilikuwepo muoga sana, kwa sababu nikija kuangalia binti wa watu itakuwa labda amekufa. Sasa nikajiuliza kama itakuwa amekufa kiukweli, ambaye kuna masuala ya jela na jela kweli, na mimi Kobelo nikaona hapana, ndo maana mimi chanzo cha kurudi nyuma nikukimbie, lakini nami nisitorudia tena. Naomba unisamee ndugu yangu bwana. Tajiri.
Okay. Lakini sijapenda. Kama tumepanga jambo la kufanya, lazima tushirikiane wote kwa pamoja, bega kwa bega, na si kuniachia njiani. Alafu ukiachana urafiki, Tambua kabisa kama mimi nakulipa. Haufanyi kazi yangu bure. Si unanielewa? Kwa hiyo sasa, kama umeamua kufanya kazi, fanya kazi. Ila kama umeamua kutokufanya kazi na mimi, niambie mimi siwezi kufanya kazi na wewe. Hiyo tena kwa mara nyingine.
Haina shida, takuwa makini.
Wakati mwingine sitaki jirudie hilo.
Latifa. Latifa. Tifa.
Nini?
Njoo basi. Tifa.
Nakuja bwana.
Mambo vipi?
Kimekuleta nini hapa kwetu?
Tifa. Kwani bado una hasira na mimi? Alafu mbona katika maisha ya kweli mimi mbona hamna kitu ambacho naelewa? Yaani sielewi chochote katika vitu unavyonihukumu. Eh? Tifa, mimi nikufanyie kosa wewe afu nishindwe kuomba msamaha kweli Tifa? Katika dunia unahisi mimi nitampenda nani tena kama sio wewe?
Hivi Baisa, unajielewa kweli wewe? Unajisikia vizuri hicho ambacho nakizungumza? Wewe si una wanawake zako? Hawakutoshi? Tena isitoshe, yani unawatuma waje kunitambia. Nijue kama wao wanatembea na Baisa. Aya, leo kimekuleta nini hapa kwetu?
Tifa. Yaani mimi leo namba kama namba ni mtume mwanamke aje kutambia wewe. Wakati matarajio yangu mimi nilikuwa ni kwamba wewe ukawatambia wanawake wengine wote washamba washamba. Unajua kwa tena mimi mtume mwanamke tena aje kutambia wewe Tifa kweli? Eh? Mimi nataka nizingatie mazingira yangu kwamba nihakikishe kwamba wewe unatamba kwa wanawake wote mtaa. Yaani oa mazingira yako yote yani unakuwa unatamba kwamba wewe mwanamke wa namba kama namba. Mwisho wa siku utakuja kuniambia tena mimi tena nianze kuwatuma wanawake waje kutambia. Oa niambie basi ni nani alikuja kukutambia wewe kwamba labda mimi nikajue huyu ni nani na nini? Yeye kama nani haja kutambia wewe?
Baisa, usijifanye kama uelewi wakati unajua kila kitu ambacho unachokifanya. Sawa? Kwanza mimi ndani nina kazi nyingi sana za kufanya. Alafu isitoshe ninachotaka kukuambia. Leo utakapotoa mguu wako, naomba nisije nikaiona hiyo pua yako hapa kwetu. Na ikitokea umekuja tena hapa kwetu, nitakuitia mwizi.
Tifa. Tifa. Latifa. Lakini mbona maisha ya kweli sio kweli, eh? Alafu kwa nini mimi nafanywa vitu kama hivi hapa? Mwisho wa siku namba kama namba nakuja naonekana nalia kisa mapenzi na nini? Hivi watu wanajua thamani ya kupenda kweli? Mtu anaelewa kwamba mtu ukimpenda unampa thamani gani kwenye moyo wako, anakuja kufanya mambo ya kishamba kama haya. Alikuja kumtambia Latifa sasa kwamba mpaka kuja kumletea maneno mpaka Latifa anakuja anafula kama hivi ni nani? Hivi mdudu gani ambaye ameingia katikati ya penzi langu kati ya mimi na Tifa? Sema sio kweli, yani sio kweli kabisa yani.
He, Mima. Mima. Mbona unalia?
Mima, shida nini kwani?
Mume wangu kakamatwa
Amekamatwa kwa kosa gani?
huko anapofanyia kazi. Bosi wake amefariki katika mazingira ya kutatanisha. Ile inavyosemekana na yeye anahusika. Mara ananiambia amefumaniwa. Mimi hapo sielewi. Yaani sielewi kabisa. Sielewi hatima ya maisha yetu inaenda wapi. Nimechoka. Likitoka hili, linakuja hili. Sielewi nifanye nini.
Pole sana rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa vile shemeji yupo kituo cha polisi, mi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Jeshi la polisi litafanya kazi yake kwa weledi. Shemeji atatoka, usiwe na wasiwasi. Lakini pia we ni mwanamke, inatakiwa uwe shupavu. Kaza, mpambanie shemeji atoke. Sawa? Ndio umefikia hapa nje, hata ndani hujaingia? Twende basi hata ndani.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Kobelo, naona sasa hivi Alafu amekuwa mdadisi sana. Anataka kujua kwa nini tumempa ile kazi. Naona maswali yamekuwa mengi sana.
Kwani sasa hivi yeye anaendeleaje?
Kwa sasa anaendelea vizuri. Ni vile tu kuna dawa ambazo zilibaki anatakiwa kumalizia. Basi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama kashatengema kiafya yake, mimi ninachokiona mwambie aendeleze majukumu yake ya kikazi. Tuachane naye. Ila kipindi tutapomhitaji mimi naamini tutamcheki. Kwa sababu mimi nakuwa mwoga sana unajua. Kama kashaanza hizo tabia, hatuchelewa kutupiga kidako mkingisa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini.
Nimekubali kufanya kile ulichokisema, ila nakuomba usije ukaniumiza. Gumbo, mimi nakupenda sana, ndio maana nimekubali kuwa nusu uchi ili nifanye kazi yako. Gumbo, mimi nakupenda sana, nimekubali kuwa nusu uchi, yote ni kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Gumbo, hayo sio mavazi yangu, ila nimekuwa hivi kwa sababu nakupenda. Naonekanaje mimi mtaani? Ni mwanamke malaya ambaye hajiheshimu, ila yote ni kwa sababu yako. Nakupenda sana.
Kipepeo, nilikuahidi kwamba
Siku ukilia utalia pamoja na mimi. Nilikwambia kwamba wewe ndio mwanamke wa pekee katika maisha yangu. Naenda kufanya hivyo, lakini sio kama mimi sikupendi wewe, sio kama mimi sikuheshimu wewe. You are my only one. You are my everything. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, wala usije ukafikiri kwamba mimi nitakuja kukutenga. Hapana, kamwe. Haiji kaka ikatokea mimi kukutenga wewe, kipepeo. I love you so much.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Afande, tunaomba utusaidie baba yangu. Mimi najua wewe ni mzoefu sana kwenye hizi kazi na najua hii kesi sio ya kwanza kukutana nayo. Hebu tafuta namna ambayo unaweza kutusaidia. Mimi niko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa unachohitaji.
Sikiliza mama, nikwambie kitu. Jeshi la polisi linafanya kazi kwa uchunguzi, na isitoshe hii kesi imekaa kimapenzi mapenzi, kwa sababu tayari inaonekana kuna fumanizi hapo ndani. Na isitoshe kesi zote za mada kesi huwa zinahitaji uchunguzi wa kina na sio jambo la kukurupuka kama unavyofikiria.
Naelewa kwamba kila kitu kina protokoli zake, lakini unaweza kutafuta namna ya kunisaidia, au wakubwa si unaweza kula nao afande. Hebu tusaidie. Unamwona huyo binti yangu ni binti mdogo sana, na yule ndo mume wake na ndo faraja yake na ndo msaada wake. Hebu fanya kama unamhurumia huyo binti. Tunaomba tusaidie afande. Yaani vyovyote fanya utakavyoweza, fanya uwezavyo. Mimi niko tayari kukupa chochote utakachokihitaji.
Kwa hili mimi sitaki kukuhakikishia jambo lolote kabisa, iko nje ya uwezo wangu. Tafadhali wacha sheria ifate mkondo wake.
Nyumbani mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni. Nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Rutama,